Jambo lingine, هذا الذي ذكره العلامة ابن عثيمين رحمه الله تعالى هنا هو معتقد أهل السنة. اعتقاد أهل السنة ni kuwa anayetoka nje ya taa ya viongozi wa Kiislamu huyo hesabika nani? Ni katika Khawarij. Hii ndio i'tiqadi ya Ahli Sunna. Na miongoni mwa hao ni al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, yule aliyemnasibishia kuwa yosema ili suala nini ni ijtihadia. Hebu tuone yosema nini katika usulu sunna lilimami Ahmad. Shida yenu nyinyi mwapinga mpaka kusoma vitabu vya salaf. Si huyu alikuwa yosema Barbahari huko ameandika kitabu huko. Hii si hatari jamani? Vitabu vya aqida vilivyoandikwa na aima wa ahli sunna ambao vimejengewa i'tiqadi yao imejengea katika Qur'an na Sunna na fahamu ya salaf al-umma, vyazungumziwa na mazungumzo kama haya. Sasa usulu sunna al-Imam Ahmad ni kitabu kidogo ambacho ndio huanza wanafunzi wanaoitaka hiyo da'wa salafia unaoidai wewe kusoma katika kuifahamu manhaji ya ahli sunna. Ndani yake al-Imam Ahmad asema wala yahillu qitalu as-sultani wala al-khuruju alayhi li ahadin minan nas, si halali kumpiga vita kiongozi wala kutoka nje ya taa ya kiongozi kwa yoyote yule katika watu. Faman fa'ala dhalika, sikiza hapa, faman fa'ala dhalika, yasema la yu'jibuni. Al-Imam Ahmad amekusudia nini? Kuwa ni masala khilafia ijtihadia, sio ni ijtihadia tena maslahia. Al-Imam Ahmad asema faman fa'ala dhalika fahuwa mubtadi'un ala ghairi sunnati wat-tariq, hamukum mwenyewe safaru. Atakayefanya hivyo ni mzushi, hayuko katika sunna na njia ya ahli sunna. Hii katika kitabu chake Usulu Sunna lilimam Ahmad. Halafu huyu Safar huyu ameng'ang'ania katika kuzungumza sana kuhusu al-khuruj ala al-hukam, kutoka kuwapiga vita viongozi. Na yeye nchi gani? Aishi nchi ya Saudia, biladu at-tauhid was-sunna, biladu al-amn wal-aman, nchi ya sunna, nchi ya tauhid, nchi ambayo hakuna kikweli ulimwenguni yenye amani. Wacha maneno tu ya porojo ya kufara, sijui nchi gani atajwa nchi gani. Wallahi hii nchi ina amani sana, kwa sababu kutabikisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale mapungufu yanayotokea, na sallallahu yahdiana wa iyahum. Lakini khairi iliyoko pale ni kubwa zaidi. Wengi katika watu wadhihirisha upande wa shari, hawadhihirishi upande wa khairi. Ni wangapi katika maulama walio katika nchi hii? Wangapi katika vijana wanaohifadhi Qur'an kila mwaka katika nchi kama hii? Na marakiz za tahfidh al-Qur'an, watu waonyeshe haya. Wewe utaonyeshwa tu watu wapiga break dance sijui nini vitu kwa hivyo ndio utaonyeshwa. Wallahu almusta'an. Huyu ikiwa huyu bwana amtetea kwa mfano, sijui awaelekeza vijana namna gani. Kwa mfano wale vijana walioko pale Saudia wakisikia maneno haya ya Safar kuwa masala ya kutoka nje, anna al-khuruj ijtihadiyun maslahiyun, kutoka nje ya taa ya kiongozi ni jambo la ijtihad, laangaliwa maslaha. Kwa akifahamu kuwa ni jambo jaiz, bimaana ni ijtihadi, sio maana yake atoke nje ya taa ya kiongozi, kisha baada ya hapo kupatikana nini? Kupatikane balaa, mapinduzi, umwagaji wa damu, kunajisiwa kwa wanawake. Kwani hawaoni wao nchi ambazo wamefanya hivyo ile hali iliyoko na namna damu inavyomwagika mpaka leo? Alhasil, hivi ndivyo alivyoona huyu bwana katika nchi kama ile, azungumzia masala kama haya. Kadhalika ukiangalia katika haya maneno kwa makini, na haya maneno mimi ninayozungumza sikuyatunga mimi, maneno yamezungumzwa na wanaovioni, sisi twanukuu tu na kufanya talkhis kwa haraka haraka tu, tuzungumze watu waelewe. Kwa sidai hapa kuwa haya maneno nimeyatunga mimi. Huyu Dr. Safar Ajidhihirisha katika maneno yake kama hajui maana ya neno la yu'jibuni akilizungumza nani? Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, au kwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Na hii yanikumbusha makhurafi. Makhurafi akiona kwa mfano al-Imam Ash-Shafi'i asema wa akrahu kadha wa akrahu kadha, hii makruh tu, ni mfano wake kama huo. Hebu chukulia aya Allah, kullu dhalika kana sayi'uhu 'inda rabbika makruha, yale yaliyotajwa pale makruh. Salaf walikuwa wameathirika na lugha ya Qur'an. Kila masiku yakisongea mbele ile lugha yazidi kuwa dhaifu ya watu. Lakini salaf wakikwambia kitu ni makruh kwao wamaanisha nini? Haram. Sasa hili neno la yu'jibuni akusudia nini? Nitasoma maneno ya Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi katika I'lam al-Muwaqqi'in. Ataja kuwa al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala asema la yu'jibuni aklu ma dhubiha liz-zuhrati wala al-kawakib wala al-kanisa. La yu'jibuni, tumia hilo neno la yu'jibuni, kwa mimi sipendelei kula katika kichinjo kilichochinjwa kwa ajili ya zuhra, nyota hiyo na hizi nyota na makanisa. Wa kullu shay'in dhubiha li ghairi Allah, na kila kilichochinjwa kwa ajili ya siku Allah. La yu'jibuni, antumia neno hilo. قال الله عز وجل حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. Ibn Qayyim asema fata'ammal kayfa qala la yu'jibuni fima nassa Allah subhanahu wa ta'ala عن تحريمه واحتج هو أيضا بتحريم الله له في كتابه. Nakatoa hii dalili, asema la yu'jibuni katika jambo Allah asema nini? Hurrimat alaykum, na akatoa dalili hiyo hiyo. Kwa hivyo akisema Imam Ahmad la yu'jibuni, kwa maneno haya tutafahamu amaanisha nini. Amaanisha kuwa kile kitu nini? Ni haram, hakijuzu. Kwa kusema la yu'jibuni, suila an sha'r al-khinzir faqala la yu'jibuni, wa hadha ala at-tahrim. Wa suila an al-khamri yutakhadhu khallan, tafadhal, faqala la yu'jibuni, وهذا على التحريم عنده. ابن القيم رحمة الله عليه أتو شهيدي ومن هاي الإمام أحمد لا يعجبني معناه نيني حرام. عمل الإمام أحمد سيذاني والله أعلم كما سفر hajui hili, nafikiri wajua, sini alama ili nafikiri walijua. Sasa akamsingizia al-Imamu Ahmad kule kusema la yu'jibuni, ni kama al-Imamu Ahmad waona kuwa hili jambo nini ni ijtihadia maslahia, lakini alikuwa yuwafahamu anachokizungumza. Ikiwa wewe wasoma maneno ya Imamu Ahmad yale tuliyosoma, wala yahillu qitalu sultan wala al-khuruju alayhi li ahadin minan nas. Sasa ile la yu'jibu nikisoma maneno hayo utaelewa nini? Amaanisha kuwa ni haram. Kwa huyu bwana akaviringa viringa watu pale katika kubadilisha maana maneno ya Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi. Wallahu almusta'an. Na hili suala la kutoka nje ya taa ya viongozi ni kama huyu bwana Safar ataka kumnasibishia al-Imam Ahmad kuwa yuwasema yajuzu. Kwa nini? Aliposema maslahia, bimaana kukiwa na maslaha ndani yake aona kuwa yajuzu kutoka nje ya taa ya viongozi. Pamoja na kuwa Imam Ahmad rahimahullah ta'ala alikuwa akilikataza sana hili jambo, na hili jambo ni mashuhuri sana baina ya madhhab ya Hanabila, na yeye Safar amekulia katika bia ya mamlaka, na mamlaka yajulikana kuwa ni watu ambao katika madhhab ya nani? Wako katika madhhab ya Al-Imam Ahmad Hanabila. Atakusema kuwa hili halijui hili, na kuna kheri gani na maslaha gani Ndani ya watu kutoka nje ya taa ya viongozi. Ndio Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala akasema, wala'allahu la yakadu yu'rafu طائفة خرجت على ذي سلطان إلا وكان في خروجها من الفساد ما هو أعظم من الفساد الذي أزالته. Na huenda kikaribia kuwa hakuna pote lolote linalojulikana limetoka nje ya taa ya kiongozi isipokuwa katika kutoka kwake ule uharibifu uliopatikana ni mkubwa zaidi kuliko ule uharibifu wanaotaka kuuondoa. Wao wakasababisha uharibifu mkubwa zaidi. Hili lingine, haya yote ni huyu bwana mmoja ambaye atetewa na huyu bwana. Sijui kwa nini afanya jambo kama hili, na ile kosa kubwa sana yalifanya, kwa sababu ni kuwadanganya vijana, mwisho wa kwisha wataishia katika kuwasikiliza watu kama hao. Na hii ni wallahi ni ghish, wa man ghashana falaysa minna. Makosa makubwa huyu mtu yofanya, sijui wasikiliza basi. Wajua ni mtu mzima, anajaribu kupunguza kidogo kuzungumza ile lugha yangu ile kidogo napunguza, sababu ni mtu mzima, natarajia ataelewa. Aqal shay basi aone haya, hii hoja asihitaji, maanake si hoja, au tuseme hii shubha asihitaji. Ibn Uthaymeen atahadharisha kutokamana na Safar al-Hawali, na hili nitamalizia hapa. Na sijui hili pia alijua akalificha ama halijui alikuwa nyamazi. Baadhi ya ikhwa talabat ilm kutoka Aljazair, wakati fitna imepamba moto kule Algeria miaka hiyo, wako hai maulama, fitna imepamba moto kabisa, watu wauawa kule na kadha, kwa sababu fitna hizi za kina hawa ndio walikuwa mamufti hao, kina Salman al-Auda, Safar al-Hawali, walisababisha balaa nyingi sana kule, na watu walikuwa wakiwasikiliza wakati ule. Nashangaa sana mfano wa Salman al-Auda, alikuwa akipigania inil hukmu illa lillah, leo yuko ndani mwajua, lakini alikuwa yopigania kuleta demokrasia ndani ya mamlaka. Sijuzi ilikuwa inil hukmu illa lillah, mwakufurisha mpaka viongozi ambao si sawa kuwakufurisha. Mara ghafla wambadilika wambadilika wambadilika. Hii ndio hali yao leo. Sheikh Ibn Uthaymeen akaulizwa an fi'atin min an-nas yukaffiruna al-hukam min ghairi dhawabit wa shurut, wakufurisha viongozi bila sharti lolote, moja kwa moja tu. Sheikh Ibn Uthaymeen akasema haulai alladhina yukaffiruna haulai warathatul khawariji, hawa ni warithi wa nani? Wa khawarij, alladhina kharaju ala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Walkafiru man kaffarahu Allah wa rasuluhu, kafiri ni yule alikufurishwa na Allah na mtume wake. Walitakfiri shurut, kisha akataja yale masharti. Swali lingine akaulizwa, wa aidan, sasa jamaa muuliza swali, yasma'una ashrita Salman ibn Fahd al-Auda wa Safar al-Hawali, hal nansahum bi'adami sama'i dhalika? Pia hao vijana hao waliokwenda katika mrengo huo wasikiliza cassette za huyu bwana ni Salman bin Fahd al-Auda na Safar al-Hawali, huyu ambaye bwana mtetea hakumtoa katika sunna. Sikiliza hapa, je, watupa nasaha au tuwape nasaha watu wasiwasikilize hao? Qala barakallahu fik, alkhairu alladhi fi ashritatihim mawjudun fi ghairiha, ile khairi ambayo nyinyi mwaiona iko katika kaseti zao ipo katika nyinginezo, yani za maulama wa sunna. Wa ashritatuhum alaiha muakhadhat, bimaana zile ashrita zao wamezisikiliza hayat kibar ulama, ukiona katika ile bayana yao wamesikiliza, kuna muakhadhat ndani, makosa mingi wameyalahidh wanawavioni. Qala ba'd ashritatihim, ma hiya kulluha, si zote, baadhi yake. Wala aqdiru umayyizu laka ana baina hadha wa hadha, sasa hivi siwezi kukubainishia hii ama ile. Kwa hivyo wewe usisikilize. Kwa wanawavyuoni wakubwa iko khairi ile ambao waitaka kule na ziada utaipata. Sual akaulizwa, idhan tansahuna biadami sama'i ashritatihim, kwa hivyo shekhe watunasihi sisi tusisikilize Kaseti zao hawa wakati ule ilikuwa kaseti, sasa hivi ni audio. Ashekhu la, si wanasihi mwasikilize. La ansahuka bi an tasma' ashrita الشيخ ابن باز، أشرطة الشيخ ابن باز وأشرطة الشيخ الألباني. Mimi nakunasihi sikiliza kaseti za Sheikh Ibn Baz, Sheikh Al-Albani, أشرطة العلماء المعروفين بالاعتدال وعدم الثورة الفكرية. Kaseti za wanaovyuoni wanajulikana ni wakati na kati, sio kutupa mipaka wala fikra zao hizi hawa za kikhawarij hawa wanaovyuoni walizigundua, ikawa wakitahadharisha watu kutokana nazo. Sual ya Sheikh, وإن كان الخلاف في هذه القضية مثلا أنهم يكفرون الحكام ويقولون بأنه جهاد مثلا في الجزائر ويسمعون أشرطة سلمان وسفنا جماعة جندام أبواب وسفر الحوالي وسكريزا وكسريزا وتويلي، فهل هذا الخلاف فرعي كما نفسما Barahayani hapa, kama Barahayani? Je, hii ni khilaf far'i, yani si katika usul, si katika aqida? Am huwa khilafun fil usul ya sheikh? Aulizo Sheikh Ibn Uthaymeen, ama ni khilaf katika misingi ya dini? Asheikh la, hadha khilafun aqadiyun, ni khilaf ya aqida hii. لأن من أصول أهل السنة والجماعة ألا نكفر أحدا بذنب. Turudi kule mwanzo, katika misingi ya Ahlus Sunna hawamkufurishi mtu kwa dhambi katika madhambi makubwa. Sual, hum ya sheikh la yukaffiruna sahib al-kabirati illa al-hukam يأتون بالآية ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، يكفرون الحكام فقط. وهو كفرش wale viongozi tu. الشيخ هذه الآية فيها أثر عن ابن عباس أن المراد الكفر الذي لا يخرج من الملة. Kwa aya kusudia ile kufru ambayo haimtoi mtu katika Uislamu, kama fi qawli sallam sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu, yani kufr duna kufr. Qala وفي رأي لبعض المفسرين أنها نزلت في أهل الكتاب لأن السياق في ذلك إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور، kisha kasoma zile aya. ومن لم يحكم بما أنزل الله أي منكم يا أهل الكتاب فأولئك هم الكافرون. Ukilahiz vizuri hapa utakuta Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala atahadharisha watu kutokamana huyo Safar. Kwa usiseme bwana kuambia watu kuwa Ibn Uthaymeen mwenyewe alikuwa yajua makosa yake lakini hakumtoa. Kumtoa vipi na maneno haya? Kuwa khilaf ni aqdi, khilaf ni katika misingi ya sunna. Na hii iko katika sharit imekusanya as'ilatun manhajiyatun abra alhatif ambazo wamezuuliza ama swali lilizo maulama wakakusanya katika kaseti katika tasjilat Ibn Rajab katika mji wa Madina hapa. Haya bwana, tumesoma maneno wanawavyuoni walivyozungumza. Hivi ndivyo walivyozungumza yale yaliyojiri baina ya Sheikh Ibn Uthaymeen na Safar al-Hawali. Hivi billah alaikum, waweza tena kustadili na maneno haya ukasema Ibn Uthaymeen amempa tazkia Safar? Hivi baada ya maneno haya yote na ushahidi huu wote, waweza kusimama wewe ukasema kuwa Safar al-Hawali hakutolewa katika sunna, ni mtu wa sunna, isipokuwa labda wewe uko katika mfumo wake, wewe ni takfiri, wewe ni katika khawarij. Basi ikiwa ni katika hao tutakupa udhuru kuwa wewe ni katika watu wao. Lakini kusema kuwa wewe salafi, yani wewe ndio salafi quh, wewe waifahamu manhaju salaf. Manhaju salaf ni hii ambayo tumesoma kwa ushahidi wa maneno maulama. Sheikh Ibn Uthaymeen ambaye yatamassahun bihi, hii ndio hali yake kuhusu huyu Safar al-Hawali aizungumza. Hivi ndivyo alivyokuwa Ibn Uthaymeen kabla ya kufariki kwake, amemzungumza kwa maneno haya. Bali hayat kibar al-ulama akiwemo Sheikh bin Baz rahimahullah na Sheikh Ibn Uthaymeen akiwemo ndani. Nenda kaangalia katika mitandao utaiona ile bayana walioitoa katika kutahadharisha kutokamana na kuwasikiliza hawa watu, bali wazuiliwe wasizungumze mpaka watakapotubia. Angalia athari mbaya iliyotokea baadaye kutokamana Maneno ya hawa watu wawili na wenzao waliokuwa pamoja na wao. Sasa turudi tena pale. Je, sisi masalafi wa kikweli si jadida? Nyinyi majadida, waita hivyo majadida. Sijui kusema dal dal, lakini tabiri nitamkie hivyo majadida. Sasa nani aliyemtoa mwenzake kwenye usalafi? Sio wasema bwana hakuna kutoana, masala ijtihadia mwatoa watu. Wewe watutoa. Sijui sasa mwenye red card ni upi? Watutoa. Kwa hiyo hujaijua manhaju salaf. Na si sawa kufanya kibri katika hili jambo. Ukawa utangangana pale, wallahi utaibika. Aib ya akhi, aib. Halafu yale mazungumzo mengine yalizungumzwa kuhusu masala ya amana, wallahi ana astahi in kan hadha ar-rajul hadrami, astahi wallah. Hii tabia haiko kwa Hadharim kabisa, tabia ya khiana wallahi haiko. Ana ansahak nasaha kwa mdogo wako ambaye yuko atoka huko kuna kutoka wewe. Hawako hivyo baba zetu kabisa, wallahi hawako hivyo. Wasifiwa na amana. Amana, nenda kaulize wallahi popote anapokwenda, amana. Amana kitu muhimu sana. Yamezungumzwa mengi. Mwisho jamaa akazungumza yake kwa dakika kama nafikiri dakika 8, chini ya dakika 10, 8 9. Katika zile dakika 8 9 sijui makosa mangapi ya kimanhaji hapo pale ndani. Ya wazi kabisa. Unajua harusi ishaisha kisha ndio yuaje mtu yuacheze. Ishakwisha harusi. Watu washafahamu kila kitu. Nasema hadhari mwanamsemo namaliza nao. Wasema ghallaga al-urus uya al-awar yurgus. Harusi inkwisha ndio kipofu yuaje maskini ajui kama harusi yaisha, yeye ndio yuanza kucheza harusi. Kwisha. Watu washafahamu. Wameelewa vizuri kabisa. Kwa usawa si kung'ang'ana. Usawa ni mtu binadamu akosea arudi nyuma. Wallahu ghafurur rahim subhanahu wa ta'ala. Wala si wakati haujesha maadamu uko na pumzi zako na uhai wako, alhamdulillah, na wajijua. Kwa hivyo suala hili mwanzo matatizo katika manhaj, kisha matatizo katika uaminifu, na hili lingine balaa, wallahi aib. Pamoja na kuwa ni katika madhambi na ni aibu, wallahi aibu. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah yahdiyana wa iyyah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.